Mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Jina langu naitwa Shebi Alawi, ukipenda kuniita Golden Boy. Tuko Arusha leo, tupo na kijana hapa ambaye yeye amepitia mikasa mingi sana. Kijana huyu yeye aliwahi kuingia katika mahusiano na jini. Jini huyo alikutana naye katika mazingira ya kawaida sana, lakini huyo jini aliweza kumsababishia matatizo mengi sana katika maisha yake. Amepitia misukosuko mingi sana kiasi kwamba nusura apoteze uhai wake, yani ilikuwa bado kidogo tu aweze kufa. Ni Mungu tu ndiye ambaye ameweza kumponesha na mpaka leo hii tunaweza kuzungumza naye. Ametuomba tumfiche kidogo uhusika wake kwa ajili ya kuweza kupoteza vitu fulani hivi katika jamii, na tuko naye hapa na tunazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na yeye na mkasa mzima ambao umemkuta. Habari yako?
Salama.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Habari za huko Arusha?
Za huko Arusha tu nzuri.
Ndiyo.
Ya.
Uliniambia bwana ulikuwa unaishi Dar es Salaam mwanzo, sasa hivi uko Arusha. Kwanza ilikuwaje kwaje mpaka ukatoka Dar es Salaam na vitu kama hivyo?
Mpaka nakuja natoka nanili da naenda Arusha, kuna mambo alinisibu. Ila huko Arusha nimekuja tu kuanzisha mitikasi yangu ya hapa na pale ya maisha, na maisha yanaendelea.
Aya, sasa nataka uniambie maisha yako yalikuwa vipi kabla hujakutana na huyo jini mpaka unakutana naye, na full story na mkasa mzima ambao wewe umekusibu.
Sawa, nimekuelewa. Chanzo cha mpaka sasa nipo Arusha niliyopitia ni mengi sana. Nakumbuka mwaka 2014 nilikuwa kama kidato cha tatu hivi. Nilikuwa naishi Dar sehemu moja inaitwa Yombo. Siku moja wakati narudi nyumbani ilikuwa mida kama saa 4 ya usiku. Natoka katika mazingira yangu ya kutafuta visenti vidogodogo. Nilikutana na mwanamke mzuri mrembo sana. Alikuwa amevaa baibui jeusi na jina lake alikuwa anaitwa Mwanaisha.
Ulimjuaje kama anaitwa Mwanaisha? Twende taratibu taratibu, jinsi unakutana naye, ilikuwa mida gani? Najua ulikutana naye kabla hajakutajia jina. Yani hebu niambie kwa utaratibu kabisa, watu waelewe, tusiruke ruke, usiache kitu.
Hapo hapo sana nimekuelewa. Wakati natoka sasa katika mazingira yangu ya kutafuta visenti vidogodogo, nilikutana na mwanamke njiani. Nilipokutana naye njiani Yombo, sikumuongelesha.
Yombo huko
Nilitembea hatua kama 3-4 hivi. Maana sehemu alikuwa amesimama sio mbali na nyumbani. Nilitulia kwanza, nilikaa chini, maana nilikuwa nachezea simu. Nilimfuata.
ilikuwa mida gani?
Ilikuwa mida kama saa 4
Usiku.
usiku. Nilivyoona amesimama muda mrefu nikamfuata, nikamwambia, "Sister, vipi?" Akuitikia. Nikamuongelesha tena, "Dada, vipi, mbona usiku huko mwenyewe hapo, ogopi kukabwa?" Akaniambia, "Siogopi, kuna mtu namsubiria." Nikamwambia sawa. Nikarudi kutulia zangu. Asa wakati narudi kutulia ile nakaa naangalia nyuma, sioni mtu. Nikastuka kidogo, nikasema mbona hapa nilikuwa naongea na dada hapo afu nafika pale nakaa naangalia nyuma simuoni mtu, inakuwaje kuwaje? Kusema kweli nilipata kama bumbuazi fulani hivi.
Na hiyo sehemu ilikuwa nyeupe, yani pako wazi kiasi kwamba hata kama angeondoka kwa kutembea au kukazana ungeweza kumuona hata akiwa anaishia
Ya, ni kweli. Maana hiyo sehemu ilikuwa ni nyeupe na barabara kwa mfano ni imenyoka, barabara imenyoka, na maana sasa kwa mtu anaweza hata akawa hatua 10 ukamuona mbele. Lakini baada ya kumfuata sasa nikapita kama nyumba 2 3 hivi ya 4 ya 5 sijamuona. Nikaamua nirudi kwa sababu ilikuwa ina maana sana, nilikuwa simjui. Nikaamua nirudi niendelee na safari zangu na mambo yangu nilikuwa nafanya. Nilivyorudi pale nikatulia zangu, nikatulia kama dakika 2 hivi. Wakati natupa jicho upande wa pili nikamuona tena karudi.
maeneo hayo hayo.
Maeneo hayo hayo nikashangaa sana. Nikasema dada dakika 2 alikuwa yupo. Sasa hivi tena karudi tena akasema vile vile inakuwaje? Kusema kweli nilipata ujasiri wa kumfuata.
Na kwanza nilimfuata nikamwambia, dada vipi fresh, mbona sikuelewi? Akaniambia unielewi kivipi? Sikutaka mambo yawe mengi sana, nikamwambia sawa, ila nilikuwa na shida. Aliniuliza una shida gani? Unaona? Alivyoniambia una shida gani? Nikamwambia dada, kama utojali naomba unisaidie namba yako ya simu.
Ukamwomba namba ya simu.
Yeah.
Alikuwa anaonekana vipi huyo dada?
Huyo dada alivyokuwa anaonekana, muonekano wake ni mzuri, rangi yake ilikuwa ni mzuri, yani alikuwa na mvuto mzuri sana.
Alikuwa amevaaje?
Alikuwa amevaa baibui jeusi juu mpaka chini, amejifunga na mtandio mweusi na amevaa na socks na viatu vya kuchomeka.
Ndio.
Baada ya kumwomba namba ya simu akaniambiaje, namba ya simu mimi sina, naomba unisaidie nipatie ya kwako. Baada ya kumlazimisha sana, lakini maana namba yenyewe alikuwa amenyima. Nikamwambia sawa, ngoja nikupatie. Nikampatia namba yangu. Baada ya kumpatia namba yangu basi nikamwambia sawa basi, usiku mwema. Mimi nikaendelea, nikashuka pale chini nikakaa. Nilivyokaa kama dakika 5 tena kuja kugeuka mbele sioni mtu. Nikasema labda atakuwa ishaondoka, wakati na mimi nashuka chini naye atakuwa ondoka. Kusema kweli ilipita kama wiki hivi hajanicheki.
Wewe ndio ulimpatia namba yako lakini hakukucheki wiki nzima.
Ya wiki nzima, wiki nzima, wiki nzima. Nakumbuka muda huo basi nilikuwa nimetoka likizo, nimekuja likizo huko.
Na kichwani kwako hukuwa unawaza labda angenitafuta au labda ulikuwa unamfikiria fikiria
Amna, ujue ni kwa siwazi kwamba yani kwa yani jambo hilo nikasema bwana, yani jambo la kuwaza kama atanitafuta, maana siku ya kwanza nilivyoona imepita, siku ya pili, siku ya tatu, maana mimi kwa wakati nampele namba nikajua kabisa siku hiyo atanicheki usiku. Maana mpaka naenda kulala najua kabisa bwana namba ngine itaingia kwa. Lakini siku ya kwanza ilivyopita, usiku ule ulivyopita, siku ya kwanza ikapita, wiki ikapita. Baada ya wiki ya kupita ndo akaja kunicheki sasa. Hapo nipo nimetoka Temeke, nipo Bagamoyo kwa blaza. Ilikuwa mida kama saa ngapi? Ilikuwa mida kama saa 3 hivi usiku.
siku.
Shangaa namba ngeni inaingia. Mami namba ngeni kupokea inakuwa ni kazi sana. Nikasita, lakini nikaamua tu nipokee. Nikajua labda inaweza ikawa rafiki zangu wanataka labda issue fulani, sijui mambo ya masomo, kuulizana ulizana nini. Nikapokea. Niliposikia sauti ya kike nikamwambia mambo, akajibu poa. We nani? Nilimuuliza mimi mwenyewe nani? Ina maana umenisahau? Nikamwambia mambo mengi. Akaambia hebu kumbuka kuna siku umenipa namba. Nikamuuliza leo, jana, juzi au lini? Akaniambia siku nyuma zilizopita. Nikamwambia je, naomba nikumbushe kwa sababu mwenyewe binadamu nimesahau. Akaniambia sehemu moja hivi inaitwa Temeke, Yombo. Kuna sehemu nilikuwa nimesimama ukanifuata, ukaja ukaniomba namba. Alivyoniambia hivyo nikawa nimemkumbuka, nikamwambia niambie, nikamwambia fresh mzima mzima. Za huko za huko. Tukasalimiana, wazazi wa jambo wa jambo. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza jina unaitwa nani? Akanitajia jina, naitwa Mwanaisha. Nikamwambia unaitwa Mwanaisha? Nikamwambia eh. Basi sawa. Kwa sababu muda huo nilikuwa busy kidogo, nikamwambia basi nitakucheki mida. Kata simu. Nilivyo kata simu basi masaa alisogea, alienda alienda, ilivyofika usiku mida kama saa 4 hivi. Niko kwa blaza nikawa na chati naye. Chati naye, nimechati naye, nimechati naye, vipi uko wazima? Tulikuwa tunapiga story mbili tatu ni za maisha yanavyoenda ni. Akaambia uko, akaniuliza wewe upo wapi? Nikamwambia mimi nipo kwa blaza. Yaani hizo message tulikuwa tunachat. Akaambia uko kwa blaza eh. Unafanya nini muda huu hapa? Nikamwambia mimi nipo kitandani. Nipo kitandani eh. Nikamwambiaje? Kwa muda huu naomba unipe dakika 5 nikajimwagie maji, nikirudi nitakustua. Akajibu sawa, nimekuelewa, kaoge. Nikaenda nikaoga nikarudi. Wakati nimekaa sasa kitandani, tukawa tunachati. Akamwambia nije tulale wote. Nikamwambia njoo. Kweli kweli. Mungu wa ajabu jamani. Wakati ananiambia hivyo, simu niliweka pembeni.
Nikawa nimetulia zangu. Ila ananiambia njoo tulale. Kusema kweli milango ilikuwa nimeifunga mimi mwenyewe na akili zangu. Lakini cha ajabu ile milango ilianza kama inajigonga inajifungua yenyewe, yani nasikia ngwi ngwi ngwi.
Yaani mlango ulikuwa umeufunga kwa ajili ya kujiandaa wewe kulala, lakini mlango ukawa unajifunga na kujifunga.
Ya kulala. Unajifungua ni yaani unajifunga unajifungua. Nikastuka nikasema hii hali gani? Au
Ulikuwa umeroki kabisa.
nilikuwa nimeloki.
Ni upepo.
Sasa upepo wewe, upepo huwezi kufungua mlango bwana. Yaani nilikuwa nimeuloki kabisa. Tena mpaka ulivyokuwa unajifungua hapa nikasema huu mlango vipi? Nikaenda kuuaminisha tena nikauloki. Au sio bwana? Muda huo nani mchezo unatokea na alikuwa message anitumii. Nikamwambia basi bwana, muda huu hapa mimi nimechoka, naomba tutafutane kesho. Kweli bwana alinielewa. Tulilala asubuhi ukaamka. Asubuhi nikaanza safari ya kuja ya kurudi nyumbani sasa Temeke. Nilipofika nyumbani nikamtumia message, vipi fresh? Mbona kimya sana? Akaambia ndo kimya, maana kutoka jana uliniambia utanicheki, hujanicheki. Kwa hiyo inakuaje? Nikamwambia fresh. Akaniambia uko wapi?
Ile hali ya milango kucheza cheza haikukushtua tena ama kujatokea dalili zingine zozote, kumuuliza mtu labda au kufanyeje, au ilikuwa tu ikawa imepita tu hivyo?
Yaani kusema ukweli ile hali ya mlango kucheza cheza, kwa sababu nilikuwa sina wazo lolote. Kwangu mimi niliona kama kitu cha kawaida. Kwa sababu hata mtu akumuuliza alikuwa hali nilikuwa sina, kwa sababu na blaza mwenyewe alikuwa yupo. Kwa hiyo nikaamua nivumilie tu yani. Kwa hiyo hata ile hali ya kustuka nikawa haipo kabisa.
Haipo.
Unaona? Yaani kwa haipo. Unaona? Ila saa nilivyokuja huku, nilivyomwambia bwana, ni baada ya saa kurudi asubuhi yake sasa kumekucha, nilianza safari. Unaona? Safari nikarudi kuteme nani Yombo. Yombo nikawa nachati naye message, nimechati naye, nikamwambiaje samani, baadaye tunaweza tukakutana. Akaniambiaje sio mbaya. Nikamuuliza, akaniuliza sehemu gani? Akaambia pale pale tulipokutana. Nikamwambia sawa, takuja.
Wapi hapo
Yombo.
ambapo ulimkuta siku ya kwanza ukampatia namba?
Nilimkuta siku ya kwanza kabisa ambapo nilimpatia namba, ambapo nilimwomba namba akakataa, nikampatia kwangu mimi.
Ndio.
Yeah. Maana hiyo sehemu, yani hiyo sehemu ni nzuri sana kwa mtazamo, ile sehemu kwa unashuka lazima utulie kwanza, hata kama ulikuwa unafanya mambo yako, ulikuwa unakunywa juisi, unatulia, unakunywa juisi yako, ikishuka unateremka chini, unaenda nyumbani kwenda kulala. Basi hivyo fika muda ule, kwa sema kweli nilimwambia mimi nishafika. Wewe uko wapi? Alichonijibu aliniambiaje, mimi mwenyewe nakaribia kufika sehemu.
Kufika hiyo sehemu.
Wakati nachezea simu dakika tatu nyingi, niliona mtu kafika kwenye ngazi ya pili. Sikustuka na sikushangaa, kutokana nilikuwa busy sana na simu. Nikajua mpaka nafika huku labda mimi nilikuwa nachezea simu. Basi alifika pale, tukasimama. Tulivyosimama nikamwambiaje, kwa nini usimame hapo, watu wengi sana wanapita, naomba tusogee mbele kidogo tukatulie, kuna upepo mzuri pale, tukapiga stori mbili tatu, sasa tutaachana. Alikataa, akasema hata hapa hapa tuliposimama ni pazuri. Nikamwambia hapana, sio pazuri, hapa pikipiki zinapita, unaona, zinaweza zikapita, wala zikatupush, watu wengi wanapita nini, wanatuangalia, hata tutasimama hadi saa ngapi? Sema dakika za mwisho alikuja kunielewa, akasema sawa, kama umeamua hivyo twende. Kwa hiyo tulisogea mbele kidogo, tulikaa chini. Tulivyokaa chini, kila mtu alikuwa na ukimya zaidi ya dakika kama mbili, maana alikuwa hamna mtu wa kumwanza mwenzake. Lakini mimi nikawa kama mgomvi fulani hivi, nikaanza kumchokoza. Niambie mama mtu, alinijibu fresh. Nikamwambia huko nyumbani mambo mengine anasemaje? Basi akanijibu sawa. Sasa nikawa namtest. Nikamwambiaje, hivi katika maisha yako mtu akikupenda hapo ulipo, yani akakuweka moyoni, akakuthamini kama mtu wake, yani kama tuwe wapenzi, hivyo unaweza ukakubali? Kusema kweli alikataa.
Alikataa.
Alikataa. Alisema hizo habari hataki kusikia na Hajaziweka kabisa akilini.
Hana huo mpango.
Ana mpango ana.
Ni siku ya kwanza wewe mnakutana na kuongea.
Ya, siku ya kwanza nikaanza tu mapema tu, yani kumchokoza tu nisikie.
Lakini wewe ukaanza tu mapema sana.
Unajua.
Kwa siku hiyo alikuwa anaonekana vipi pia, alikuwa amevaaje?
Siku hiyo alikuwa amevaa mavazi yake ya siku zote. Kama siku ya kwanza nakutana naye nampatia namba. Alikuwa amevaa baibui, alikuwa amevaa mtandio wake mweusi na socks nyeusi. Ila kasoro tu viatu alibadilisha. Viatu alibadilisha. Basi kusema kweli brother, tulipiga story. Baada ya kumwambia hayo maneno basi alisema mimi hana mpango sio ya kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote, sio hivi na hivi. Anyway basi ilikuwa mida kama saa 5. Nikamwambia sasa hivi usiku, au sio bwana? Naomba ukaende nyumbani ukapumzike, na mimi niondoke nyumbani nikapumzike, tutasomana kesho. Alisema mbona mapema? Nikamwambia hapana, usiku.
Ilikuwa kama saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 5 hivi naelekea saa 6.
Yeye akasema huo muda ni mapema.
Ni mapema. Nikamwambia muda kwangu mimi sio mapema. Afu kiangalia mimi nakaa kwa baba na mama. Kwa hiyo sasa muda kwangu mimi ni mwisho akakubali. Nilivyopiga, nilivyoinuka, kabla kwanza sijainuka, nilianza kumwambia sema basi anza kuinuka wewe, anza kuondoka.
Yaani wewe ukawa umemwambia yeye aanze kutangulia mbele aondoke.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani ujue yeye ni mwanamke. Kwa hiyo unavyokuwa unamwangalia anavyoenda ni kidogo, hata akifika mbele ni sometimes unajue anaweza akapata na tatizo. Anaweza akapiga kelele, mimi nikaenda kumsave. Lakini sio kama mimi, yani mwanaume ninuke tu for mimi ni mke niamke niondoke, itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo nikafikiria wazo hilo hapo. Nikamwambia kwa sababu ni mwanamke, ngoja atangulie. Ya ile aligoma. Aligoma kabisa, hakutaka.
Mawazo yako yalikuwa ni hayo tu ama ulikuwa unataka umwangalie labda kwa nyuma anaonekana vipi, maumbile yake na kila kitu?
Hapana. Mimi wazo wangu nilikuwa ni hilo tu. Yaani hilo. Hata kabla saa hajaondoka, nilivyokuwa nashuka ngazi ya kwanza ya pili, nilimwambia kwanza subiri. Akamwambia kuna shida, nikamwambia hamna shida. Nikamwambia sikiza, nikwambia najua ni rafiki yangu, lakini kuna kitu ambacho mimi usiponifanyia sitalizika moyoni mwangu. Akaniuliza ni kitu gani? Nilimkumbatia. Baada ya kumkumbatia sasa, yale mavazi yake sali mazito, yale mavazi sikusikia na nilio, yani hali yake aliyokuwa nayo. Lakini kile kitendo cha kumkumbatia kusema kweli nilikuwa mchokozi fulani hivi, mpaka ile uso wangu kaenda kuegemea kwenye shavu lake. Kusema kweli brother, nilichokutana nacho alikuwa ni mtu wa baridi sana sana.
Yaani mwili wake baridi.
Wa baridi yani sana. Kwa sababu mimi sikuwaza hilo, nikamwambia basi usikumwe.
Ubaridi wake ulikuwa ni wa kiasi gani? Yani labda amepitiliza kiwango cha kawaida kama binadamu wengine huwa wanako.
Yaani tuseme kwamba uchukue maji uweke kwenye friji kama dakika 3 hivi au 4.
Amepoa.
Amepoa sana. Yaani sana sana kama tuseme unaenda kuogelea kwenye swimming ile hapo kwenye kimvuli, yani ule ubaridi wake ndio alikuwa kama yeye. Tofauti na mimi kwamba ukinigusa ni wa moto. Na kuna joto joto fulani hivi. Yeah. Sikustuka. Sikustuka kabisa. Kwa hiyo brother, nilivyomkumbatia nilivyosikia baridi sana, sikuwa na jinsi na sikuwa na wazo lolote lile. Niliondoka. Kuondoka zangu kulala.
Ukaondoka nyumbani sasa.
Nyumbani. Nimefika nyumbani nikachati naye, akaniambia ajisikii vizuri nimwache. Au sio bwana? Kesho yake, kwa sababu yani yule mwanamke mara ya kwanza wakati namuona nilimtamani. Ila mimi nilikuwa na mwanamke wangu.
Yaani ulikuwa una kimwanamke chako chingine pembeni.
Ya mwingine ambao nilikuwa naye kabla hata kwa jini sijampatia na niliwe Mwanaisha sijampatia hizo namba. Akanicheki, alivyonicheki akaniuliza, Abeli vipi, mbona sasa hivi sikuelewi, inakuwaje kuwaje?
Yule mama mtu wa zamani ambaye alikuwa anaitwa nani?
Wa zamani sasa alikuwa anaitwa Azizi. Aziza ya.
Aziza.
Akaniambia, sasa mbona sasa hivi sikusomi, sasa hivi ni message ukinitumia mpaka ujisikie, nimekukosea wapi? Sikuweza kumjibu, nikamwambia tu mimi naumwa, naona.
Kwa sababu kweli nilikuwa najisikia hali yangu haipo sawa, kama ina mama fulani hivi. Akasema kama kuna kitu nimekuuzi basi naomba unisamehe. Nikamwambia hamna, hujaniuzi chochote. Basi usiku ule tuliagana na Aziza tukalala mpaka asubuhi. Mchana kusema kweli sikumtafuta huyo Mwanaisha. Nilikuja kumtafuta mida kama saa 11 jioni.
Jioni.
Nilipomtafuta saa 11 akaniambiaje yupo kwa mama yake, nisubiri atanicheki baadaye. Naona bwana. Kweli mimi sikusita, niliguna afu nikamwambia sawa kwenye message. Nilipofika saa 4, saa 4 ya usiku Kumbuka nilikuwa natoka kuangalia mechi. Nikamtumia message. Vipi fresh? Unafanya nini? Ah, nimetulia tu. Ah, poa, nipe jipya. Akamwambia jipya sina. Asa mimi nikasemaje leo huyo mwanamke ama langu ama lake. Leo namchokonoa.
Mchokonoe kivipi?
Yaani nimtumie message kumwambia kwamba mimi nishamu-approach, nishampenda.
Yaani unampenda, unamtongoza.
Yeah, ni mtongoza. Nilianza kutuma message bla. Nianza kumwambia bwana mimi nimetokea kukupenda. So unajua sisi wanaona message za mahaba mahaba. Nikimtumia message 4 basi yani nikinijibu moja, akinijibu moja mimi nishatuma 5. Unaona?
Ulikuwa uko resi sana.
Nilikuwa ni polisi sana nikusikia moko nikusikia yani jibu lake je litakuwaje?
Unashusha voko mzee.
Unaona? Jibu lake je litakuwaje? Kusema kweli blaza, ilimefika mida kama saa 8 hivi. Saa 8. Ya, saa 8 ya usiku. Kuna message moja nilikuwa nimeandika, sio Mwanaisha mimi nishakupenda sana, nitakufa kwa ajili yako, sio hivi na hivi. Ile message sikuituma. Nikawa nimepitwa na usingizi.
Yaani ulikuwa unachati naye hadi ukafika usiku sana, kiasi kwamba kuna baadhi ya messages zikawa umeshikilia simu hadi ukalala.
Usiku sana. Ya, unaona. Sasa kwa sababu zile message zingine nilizokuwa naandika, maana nilikuwa naandika maneno maneno kweli, alafu ukurasa. Yaani nikikutupia ukurasa mwenyewe ukisoma lazima maneno yenyewe ya.
Ulikuwa unahakikisha mtoto lazima akae sawa.
Yaani nikikutupia yale maneno yenyewe kwa sababu uchomoke. Unaona bwana. Basi ilipofika asubuhi nilikuta message kama 4. Zile zote 4 nilisoma lakini sikuona zina maana. Ile ya mwisho sasa, ile ya 4 za kwake ilikuwa imeandikwa sawa, nimekuelewa lakini inabidi ukubali kwa masharti.
Za kwake.
Kwa sababu ile message yenyewe nilikuwa nimeandika usiku ile nikaifuta, yani sikutaka hata kuituma, ni kwa sababu kesho zikawa zimetiki za uhakika achomoi, au sio bwana?
Swaga zako zikawa zimetiki za uhakika, ukasema hapa achomoi. Ndio.
Asili asubuhi sasa nikaanza kumzingua sasa. Sawa basi umekubali masharti gani niambie hivi na hivi. Akaniambiaje? Au masharti nitakwambia saa 9 alfajiri. Umeona sasa? Asa saa 9 alfajiri mimi kwa sababu ile message niliona haraka haraka labda nikajua saa 9 alasiri. Unaona bwana? Ilipofika saa 9 alasiri ya mchana nikamtumia message. Nikamwambia vipi saa 9 si ndio hii basi naomba uniambie au masharti ya kuzingatia.
Ukawa na haraka.
Nikawa na haraka sana ni. Naomba uniambie masharti ya kuzingatia basi. Maana sije nikafanya vitu ambavyo vipendi nikawa nakukosea. Nikakosea kutokana nimeshaamua nisha kupenda moyoni mwangu. Sasa ukija kuangalia blaza muda huo ni nishamwambia maneno basi. Au sio bwana? Yaani kakuta yani toka siku hiyo basi nikajikuta ninaanza ile kule kumtamani kule kunatoka. Sasa naanza kumpenda sasa.
Ukawa unampenda kweli.
Ya, kihalisia.
Muda huo sasa Aziza tunamsahau kabisa.
Yaani Aziza sijamwambia kama nini amsahau. Na hapo kwenye masheti walikuwa bado hajanipa. Umeona bwana? Sasa nilivyomtumia message kwamba saa 9 si ndio njoo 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 nipe masheti, akaniambiaje? Sio saa 9 ya sasa hivi, saa 9 usiku alasiri. Nikashtuka. Nikasema saa 9 ya alasiri.
Ya usiku.
Nikamwambia ya usiku. Sasa nikamwambia hiyo saa 9 ya usiku utakuwa unatoka wapi au utakuwa unaenda wapi? Mpaka tuonane. Kusema kweli brother, yani nilistuka kidogo. Afu sikumjibu muda huo huo. Nikamwambia sawa.
Tumeenda toka muda toka saa 9 au saa 10 sikumtumia message. Nimekuja kumtumia saa 4. Saa 4:30 hivi. Nikamwambia basi sawa, huo muda uliosema mimi nimuelewa, naomba niwahi kulala huo muda niwahi kuamka pia. Akasema usijali kuhusu hilo. Kusema kweli ile simu yangu nilikuwa na simu yangu Tecno Smart. Ile kwa mfano wanasemaga vibration, nilitoa mlio nikaweka vibration. Lakini alamu niliweka kwamba niliweka alamu kama alamu yenye amsha saa 8:30.
Nikwambie saa 8:30 kabla ya saa 9.
Kabla saa 9 ni hamu ni kusikia masharti gani?
Yaani ulikuwa na hamu.
Au sio bwana? Nikasema hapa sasa nikisema niweke saa 9 anaweza akasema oh, sio umechelewa, mimi nimeondoka zangu.
Wewe hizo sababu haukuwa unazitaka zitokee.
Siku zitokee. Kwa hiyo nikaweka kabisa saa 8:30. Saa 8:30 blaza imefika. Alamu imeita sana. Sijasikia. Yaani sijasikia kabisa. Sijasikia. Sijasikia kabisa. Cha kushangaza sasa ilipofika saa 9 kamili